Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambako unasikiza ni Amka na Baraka1 TV tarehe 2 za mwezi wa 7 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, vita bado inazidi kupamba moto maeneo ya Mikenge, FARDC yarudi nyuma, M23 Twirwaneho wachukua udhibiti wa Mikenge. Goma, M23 yapoteza maisha ya watu walioshabikia timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku upande wa Ikembo Lulumu raia wasimulia jinsi walivyoponyoka mikononi mwa magaidi wa ADF NALU. Marekani, serikali ya Marekani yasisitiza kuondoka kwa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huku unasikiza matangazo yetu kupitia Mutula FM na vile vile endelea kusikiza matangazo yetu kupitia Mwangaza TV, na usikose pia kuendelea kutufuatilia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa ni Facebook pamoja na TikTok. Kikubwa pia ni kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Na bila kupepesa macho, tuanze na ripoti hii kamili ya taarifa mbalimbali kutoka huko milima ya nyanja ya juu. Tuanze na Minembwe, alafu tuje tuishie pia na Mikenge. Na ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inazungumzia wanajeshi zaidi ya 18,000 wa Rwanda ndio wanaoperate katika vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Minembwe, vita bado inazidi kupamba moto maeneo ya Mikenge, FARDC yarudi nyuma, M23 Twirwaneho Red Tabara wachukua udhibiti wa Mikenge. Huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikizidi kuongeza nguvu, juhudi nyingi kwa upande wa diplomasia, na pia raia wengi wakiwa wako bizi kufuatilia kabumbu kati ya Leopard na timu mbalimbali kwenye kombe la dunia. Kwa upande wa magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara, wao wako bizi kuandaa mashambulizi dhidi ya vikosi tihifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti zinasema kabla ya kuanguka kwa Mikenge mikononi mwa magaidi wa M23, Baraka1 TV imekuwa mara kwa mara ikituma taarifa kwenye vyombo husika na hata pia wapelelezi wa TV wanapatikana maeneo mbalimbali kutuma ripoti kuhusiana na vita ambayo inazidi kuendelea sehemu mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla ya Mikenge kuanguka, hali ilikuwaje? Vikosi vya majeshi ya Rwanda vilionekana kutoka maeneo mbalimbali vikijikusanya na kuelekea maeneo ya Minembwe ili kwenda kuongeza nguvu ili pia kutafuta namna ya kuendelea kusukuma nyuma vikosi tihifu kwa serikali. Kutoka milima ya Nyangezi, ripoti hii inasomwa kwenu na mwanaripota wetu.
Jambo Papa Rajabu Kabonga. Jambo Papa Rajabu Kabonga, baba la baba. Ni mimi mtoto wenyu wa milimani Panyangezi. Nataka kufahamisha ya kwamba tayari magaidi wa M23 wamekuja wengi na kujirenforce wengi wengi, wamepita barabara ni Mersingi kujielekeza Kaziba, wengine wamekuja Ngweshe kutoka Bukavu, wamekuja njia ya Burhinyi, Burhinyi wanaingia Luhwinja, Luhwinja wameingia Kaziba, na hapo hapo wamepanda milimani kwa haraka, wamejielekeza milimani ambapo wanaita Rubuga yule ya Kaziba. Ni lengo lao ni kujielekeza katika njia za Minembwe, na kuna pengine wanaweza kashukia kwa njia za Ruzizi, lakini nia yao ni njia ya Minembwe ndio wameelekea. Ni kukujulisha kwamba unaweza kufahamisha viongozi vya juu ambao wamehusika na operation ili waangalie kisi ya kupiga hiyo magaidi wa M23, kwa sababu lengo lao ni kwenda kuchukua tena Minembwe mara ya pili na kusababisha maafa ambayo imetuhumiwa na wakuu wa viongozi. Asante sana Papa Rajabu Kabonga, ni mtoto wenyu wa milimani Panyangezi, ndio amewasili hewani. Asante sana.
Baada ya hayo yote, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikaa kimya na kushindwa kabisa kuchukua maamuzi sahihi kwa ajili ya kuweza kulinda maeneo ya milima ya nyanja ya juu, ikiwa vitongoji kadha wa kadha ambavyo mpaka sasa viko chini ya serikali maeneo ya Minembwe, Mikenge, Point Zero pamoja na sehemu zingine. Ilivyofika siku ya tarehe 1 majira ya mchana, vita vilizidi kupamba moto kati ya FARDC Wazalendo dhidi ya M23 Twirwaneho Red Tabara. Tatizo hilo lilifanya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kurudi nyuma na kurudisha tena neno la repli strategique. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepoteza Mikenge huku magaidi wa M23 wakiingia Mikenge hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 7 2026 majira ya mchana. Kutokana na dalili hizo ambazo zinazidi kuendelea huko maeneo ya milima ya nyanja ya juu, kuanguka kwa Mikenge mikononi mwa magaidi kunafungua njia ya kuelekea mpaka maeneo ya Bilalo Mbili mpaka kufikia maeneo ya Point Zero ambako kuna bezi kubwa ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, raia wanazungumzaje kuhusiana na kuanguka kwa Mikenge?
Amwanye esi ang'anje lungi alingwa omubi nyenge lungi wabundwa lungi ushilatilwa no ushilata emuno bamo basoda bino ni changa bino baulano ane bino bashirano bino basa ba guvernema basaka bukunji na bangi balinda nka yetu ile ya defense ile nani ala commandement.
Serikali yetu yakocha ese, yakocha ese no sita ole binge basita ole binge. Serikali yana mboka bili sase kabisa. Bashimueta motife ni wele drone yabapika, ni drone yabapika yasenyewe, lakini serikali yetu yakocha ese kabisa, yakocha ese. Basi taole binge, ole binge kabisa. Serikali yetu yana ese kabisa wanyonda bashi mpaka bashanti victoire ndi batu amiengerungi. Echo wale onu itombwe pupu bino tokangelo njira lungi. Lakini ekyo aibu manga sana muna serikali lungi nana mienge aibu vrema sana.
Nikuke mwashiba mtama kamuli sawa yaho twashiba sawa iyo miazi naho imikenge kandi iyo bagoma bashubira mohe M23 kandi iyo yaingira mikenge koko yaingira zene drone yakaiya mikenge basoda bileta bashaga M23 kandi yashubira mikenge.
Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kwamba zaidi ya wanajeshi 18,000 wa jeshi la Rwanda ndio wanaofanya kazi na kushirikiana na magaidi wa M23 kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wapi waende, nini wafanye, maamuzi yote yanatoka moja kwa moja Rwanda, yakiongozwa na aliyekuwa kamanda mkuu wa majeshi ya Rwanda Bwana James Kabarebe. Baada ya taarifa hizo kutoka huko milima ya nyanja ya juu ambako mpaka sasa hivi asubuhi hii Mikenge iko chini ya magaidi wa M23 Twirwaneho na Red Tabara, huku FARDC wakirudi nyuma kwa kutumia tena neno la repli strategique ili kuweza kuepukana na maafa makubwa kwa wananchi, huku pia wakitupa lawama kwamba drones za M23 Twirwaneho RDF ndizo zimewafanya kuweza kurudi nyuma. Tuingie moja kwa moja jimboni Kivu ya Kaskazini, ndani ya jiji la Goma, M23 yapoteza maisha ya watu wanaoshabikia timu ya taifa ya Leopard. Ukiachana na video inayotambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya watu zaidi ya 10 ambao waliuliwa baada ya mechi ya Kongo na Uzbekistan, ambako Kongo iliweza kujikatia tiketi ya kuingia 16 bora katika kombe la dunia. Vijana walikufa, walikutwa wameuliwa na inasadikika kwamba walifanyiwa hivyo na magaidi wa M23. Baada ya hapo, M23 walitoa kibarua na kukataza watu kukusanyika kwa pamoja, huku wakizingizia kutokana na ugonjwa wa Ebola ambao wao wenyewe wapo awali walisema kwamba wamedhibiti Ebola ndani ya jiji La Goma. Mechi ya Uingereza na Kongo ya tarehe 1 ambako pia kulionekana magari ya polisi yakizagaa sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Goma na hivyo kuweza kuwakamata vijana na kuwafunga yote ambaye alikuwa akionekana kwenda kutizama mpira kati ya Leopard na timu ya Uingereza. Mpaka sasa asubuhi hii maiti ya watu watatu ndiyo imekwisha kuokotwa ya vijana ambao wamevalia jezi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kutokana na kushabikia kwao timu ya taifa ndiko magaidi wa M23 walivyofyatulia risasi vijana hao ambao walikuwa wanatoka kutizama mpira. Kwa sasa ndani ya jiji la Goma hali imekuwa ni ya utofauti. Hawapendi kuona watu wanaoshabikia serikali, watu wanaoshabikia chochote kinachoitwa cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Badala yake wanataka watu waendelee kubaki katika uoga na kuishi maisha ambayo wao wenyewe M23 wamechagulia watu kuishi, ikiwa ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Tukienda huko maeneo ya Ikembo, Lulumu, raia wasimulia jinsi walivyoponyoka mikononi mwa magaidi wa ADF NALU. Baada ya vijana wazalendo kujitolea kuendelea kuwasakana na magaidi wa ADF NALU, angalau kidogo mambo yameanza kuleta sura mpya baada ya ADF hao kuweza kushambulia tena vijiji vya Ikemo pamoja na Lulumu ambako raia waliweza kutoroka, walikuwa na haya ya kusimulia.
Kwanza viko nagawanyana njo ni vamingi sana, ni vamingi, ni vamingi. Mtu asikudanganya ndio mnali ni vamingi sana, ni vamingi. Wanagawanyanaka, wanafika fazi wanagawanyana, wengine wanawatuma fazi fulani na wengine wanawatuma fazi nyingine, na wengine wote walikutanana sasa, walitoka mumise wanakutanana jana wote pango na wameleta leta watu wa mingi. Tulikuwa sikia juu, tulikuwa pale kukilima Strabaki, tulikuwa pale ile sasa tulikimbia. Leo njo tumepata bwanje njia natoshe kosa juu masasi kuanzia asubuhi mpaka hata ku 23 heures atoshe masasi niko nare sawa. Waitu banaka Itembo kusengere walenja bana watu walulumu ku 3 heures na sie kwesi na basa zingira Itembo tunatokea tokea anakubana na wengine na wamepitia tepe na wengine na bali Pangoi walipitaka mbele ya wakati walenda piga defense ya Pangoi nini kutufunga. Neema ya Mungu basi, ule musika munali ule ndio alitutorokesha sie wawili, alitutorokesha kabisa muvote, alisema tuende sasa, alitupelekaka uwese juu alikuwa anapeleka mtu uwese tena wanakia mrudisha mukamba mesie damu yetu akose li mfurahia, anatutorokesha sie mbili na msika wa Lulumu mmoja. Tunaenda kule muvipori, tulala kule muvipori ile asubuhi tutiata tunini hapa migulu shavimba juu nilikia chini tangia jana, niko migulu chini. Njo kaka Pijo njo amenipa hapa hiato Barakesho, tunapita tutalamkia, tunapita tunalala hapa juu kuko wazalendo, wanaogopa wazalendo. Mimi kule kwetu ilikuwa tu wasoda soda, walifuata wanakimbia, usicheze na munali nali kuna arme kweli, kuna arme viko na watu wako wasiporte maarme hata zenye FARDC hanayo drone yote ilikuwa natupita pita kwa pale hapo tu njo wanatumaga mgrupe kona tukamere natukamere tule bali tutorokesha kuna ver juu tulifika pale pango ikusetera.
Kwa upande wa Biakato, raia wameonekana pia kukimbia kutokana na ujio wa magaidi hao hao wa ADF NALU, kitu ambacho kimeweka Biakato katika hatari kubwa mno. Hii sio mara ya kwanza mambo kama hayo kutokea Biakato. Kila wanaposikiza ujio wa ADF basi raia wote wanakuwa wapo katika hatari kubwa.
Panique panique hapa Biakato sai kabisa kumatata Biakato. Ndio bado watu biko nakimbia.
Panike Biakato. Eh! Sasa viatu we mama we. Panike sai hapa Biakato. Batonya bale kabisa.
Huko nazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 2 za mwezi wa 7 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Jidi Kizenga Tembele, King Sele Kizabi Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen na Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Rama K kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabu kutoka maeneo ya Afrika ya Kusini, ukiwa kunasikiza Baraka1 TV ya Hausa kutoka Dar es Salaam. Na matangazo yetu pia unayapata kutoka pande zote nne za dunia, ikiwa ni Australia, Canada, USA na pamoja na East Africa. Na moja kwa moja tuingie huko nchini USA ambako serikali ya Marekani yasisitiza kuondoka kwa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maseneta watano wameweza tena kwa mara nyingine kuzungumzia kuhusiana na uvamizi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutaka serikali ya Kagame iweze kuondoa vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya barua iliyoandikwa tarehe 25 za mwezi wa 6 2026. Maseneta watano wa chama cha Democrat wameweza kuzungumzia kuhusiana na hali ya uwezo wa wajeshi wa Rwanda walioingizwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusema kitendo hicho kinaendelea kuvunja usalama na pia ni kutukana utawala wa Bwana Donald Trump. Kuweza kuondoka kwa vikosi vya Rwanda, hilo ni jambo la muhimu na wala halina upingamizi kati yake. Miezi 6 baadaye, baada ya kuweza kuandika barua tena ambayo ilisomwa kupitia Marco Rubio ambaye ni katibu mkuu wa utawala wa Trump, hiyo tarehe 20 Novemba 2025, kwa kuweza kuzungumzia baada ya makubaliano ya Washington yaliyosainiwa huko Washington kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda chini ya macho ya Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Maseneta hao wa Democrat Bi Tim Kaine, Cory Booker, Chris Van Hollen, Peter Welch pamoja na Jeff Merkley wameweza tena mara nyingine kuandika barua nyingine tarehe 25 za mwezi wa 6 na kutaka utawala wa Trump ufanye haraka iwezekanavyo ili kuweza kuondokana kabisa na magaidi wa M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utafahamu tu kwamba mkataba wa Kongo na Rwanda ulisainiwa tarehe 4 za mwezi wa 12 2025, na siku 6 tu baada ya makubaliano hayo, tarehe 10 jiji la Uvira liliangukia mikononi mwa magaidi wa M23 ambao walikuwa wakisaidiwa na jeshi la Rwanda, na hivyo kusababisha maelfu ya raia kuweza mamia ya raia kupoteza maisha yao na pia maelfu ya raia kuweza kukimbia makazi yao na kujielekeza kwenye kambi huko nchini Burundi. Inasemekana zaidi ya wakimbizi 100,000 waliweza kukimbia maeneo yao na kujikimbiza ndani ya nchi ya Burundi, ambako mpaka sasa wakimbizi wanaendelea kuteseka kutokana na hali ngumu huko maeneo ya makambi. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi hii ya leo ya Amka na Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na vile vile kuendelea kufollow page zetu zote, na usikose pia kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Tofauti na hapo, pia unakuwa unafuata matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda.
Tukutanane wakati mwingine, bye bye.